Unaambiwa ukitaka kupendeka ukweni, we cheza na mawifi tu. Yani mawifi jinsi ambavyo wakikupenda ndivyo ambavyo utakavyopendeka ukweni, lakini mawifi akikukataa na ukweni vile vile pia hutopendeka. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kucheza na mawifi ili kuweza kupendeka ukweni. Jipendekeze, jikombe kombe, lakini pia ikiwezekana wakati mwingine be down, yani kuwa chini kwa mawifi zako. Wakati mwingine pia usijiweke juu sana kwa mawifi zako, utateseka kwa sababu mwisho wa siku huyo mwanaume wako na hao mawifi zako ni damu, yani umetoka katika familia moja. Kwa hiyo hakuna namna yoyote wakati mwingine mwanaume anaweza kupa thamani kiasi hicho pasina kuweza kuwajali pia ndugu zake kile ambacho anachokuwa anakisema kuhusu wewe. Kwa hiyo ukitaka kuweza kupendwa ukweni, basi dili na mawifi zako, jua namna gani unaweza kuishi nao mawifi zako, yani hakikisha kwamba hakuna namna yoyote ambao wanaweza kaona tabia mbaya, lakini pia wakaona kitu fulani hivyo ambacho kwao kitasema kwamba wewe hapa hatuna wifi. Sasa mimi nazungumza kuhusiana na dada Zuchu ambaye yeye inaonekana ni kama vile wifi mtu hawaendani. Maana wifi mtu amekuwa akija na matamko, akiwa akija na vichambo fulani hivyo ambavyo ukiviangalia kwa namna moja ama nyingine vinamlenga bidada Zuchu. Namzungumzia Esma Platnumz, amekuwa ni bidada ambaye ni kama huwa anamrusha rusha roho sana bidada Zuchu mara baada ya kuweza kuwa anaandika machapisho yake, lakini pia zile posti zake. Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiwa vinaendelea kwa bidada huyo Esma Platnumz juu ya kile ambacho anakuwa anakisema kuhusiana na mahusiano ya kaka yake Diamond Platnumz, lakini pia juu ya kile ambacho anachoamini kwenye mahusiano kati ya kaka yake Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu, lakini pia na wanawake wengine. Wanasema kwamba yeye ndo controller, yeye ndo remote ambaye anaamua kwamba Diamond kaa hapa, yeye pia ndo anaamua Diamond usikae hapa, nenda huku, fanya vile, huyu anakufaa, huyu hakufai. Kwa hiyo yeye ana nguvu kubwa sana ya ushawishi kwenye kufanya maamuzi ya mtu mzima Diamond, hususan kwenye masuala mazima ya mahusiano. Yaani akishazungumza yeye kuna kuwa na no doubt, hakuna kingine ambacho kitaendelea zaidi ya kwamba ni yes. Akisema ndio ni ndio, akisema no ni no, na maisha yatakwenda hivyo na Diamond atatii, kwa sababu huenda dada ana nguvu kubwa sana kwa kaka kuliko mtu yoyote. Na by the way, mkaribia wanaume wote duniani mara nyingi sana unakuta wanawasikiliza sana ndugu zao kuliko vile ambavyo wanawasikiliza wapenzi. Na mara nyingi wanawake huwaga hawajisikii vizuri akiona kuna hali kama hiyo kwa mwanaume ambaye anaishi naye. Sasa hapa juzi kulikuwa na posti ambayo ameweza kuiposti ambayo kwa namna moja ama nyingine kuna maswali kadhaa ambayo alikuwa watu wanajiuliza kwa nini ana posti ile, ni kama alikuwa anamchamba mtu hivi, si unajua ni kama ilikuwa ni kichambo kwa mtu, ambapo ni kichambo kama vile kwa bidada Zuchu. Ni posti ambayo amepiga picha ya mtu mzima Diamond Platnumz. Ni zile picha ambazo alikuwa kule nchini Nigeria kwenye harusi ya mtu mzima Juma Jux ambaye ameweza kufunga ndoa ya traditional wedding kule nchini Nigeria. Na baada ya kufika kule nchini Nigeria alivyopiga zile picha basi mmoja ya watu ambao waliweza kuposti zile picha ni pamoja na bidada Esma Platnumz. Sasa kwenye maandishi ambayo ameweza kuiandika kidogo yalizua gumzo, kwa nini kaandika vile, lakini pia hata wimbo ambao ameweza kuutumia kwenye ile picture ambayo ameweza kuiposti nayo pia iliweza kuzua gumzo. Kwenye posti hiyo ameweza kuandika best man wa bwana harusi, kumaanisha kwamba ni kama alikuwa ameweza kupendeza sana na kweli Diamond alikuwa ameweza kupendeza sana kwenye harusi ya mtu mzima Juma Jux. Alikuwa amepiga vazi jekundu kuanzia juu mpaka chini, alafu machini fulani hivi ya gharama sana. Alafu wimbo ambao ameweza kuutumia ni wimbo wa Diamond Platnumz ambao unaitwa Kuna. Sasa wimbo wa Kuna ni wimbo ambao sasa hivi unafanya vizuri sana kule kwenye trend za muziki hapa nchini Tanzania. Ni wimbo fulani hivi una mahadhi ya kipwani pwani, ni wimbo fulani hivi wa michambo fulani hivi ambao ukiusikiliza ni kama unamsema mtu hivi mara wewe huolewi, mara wewe una nini, kazi zako sijui ni kuwasema watu, lakini kwako wewe anakushinda. Yaani vitu vingi fulani hivi ambavyo ukivisikia ni kama ni ujumbe ambao unakwenda kwa mtu kwa namna moja ama nyingine kibinadamu, inakata, inaumiza ukiusikia. Sasa anayepost hivyo ni wifi mtu. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinasemekana kwamba ni kama wifi hivyo ndio mtu ambaye anaingilia sana mahusiano ya kaka yake na ndio mtu ambaye ni beria kwenye mahusiano ya kaka yake pamoja na bidada Zuchu, na ndio maana huenda sasa hivi mpaka leo ndoa ya Zuchu na Diamond haipo kwa sababu ya wifi mtu. Wifi mtu amekuwa ni mtu ambaye anaweka barrier sana katikati, kitu ambacho kinapelekea Diamond anashindwa kufanya maamuzi ya kuweza kumuoa Zuchu. Huenda Diamond anampenda Zuchu, lakini hapa katikati ya watu kati ambao wanamshauri bwana fanya hivi, fanya vile, fanya vile, ndio inakuwa changamoto. Yaani hawa watu kati na wamaanisha hapa, basi kuna mawifi mtu, lakini pia kuna mama mtu, lakini ndugu wa katikati tu hapa na marafiki pia ndio inaweza ikawa ni barrier. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya Esma Platnumz kuweza kuposti hivyo hiyo posti, na baadhi ya comments zipo kama ifuatavyo na zinasema kama ifuatavyo. Twende tukasikilize baadhi ya watu ambao wameweza kuandika comment zao ili tuweze kujua. Anasema best man anasema mbona hizo sifa ndo alizoelezewa Zuchu anazo? Kwa maana kwamba wimbo ambao ameweza kuweka hapo juu eti ndo sifa ambazo Zuchu anazo, lakini anasema mbona anamchamba aliye naye wapendwa, ila Bigi anaweka na emoji nyingi za kucheka. Lakini anasema kwamba best man lazima uwe umeoa, hasa best man huyu kisheti. Mwingine anasema kwamba ndoto ya kila mwanamke. Mwingine anasema kwamba alijua kibaruza tomkaka. Bwana bwana bwana. Mwingine anasema kwamba alijua kuwaka bwana, eti ana ila roho mbaya, anafarakanisha watu, eti dada Esma ni kweli? Bwana. Kwa hiyo umesikia baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinachoonekana ni kwamba ni kama wanatupa jiwe gizani kwa bidada fulani hivi ambaye ni bidada Zuchu. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo familia ya Diamond Platnumz wamekuwa ni kama wapo ama kama hawapo. Ni kama wanamuunga mkono bidada Zuchu, ni kama vile hawamuungi mkono bidada Zuchu. Wamekuwa ni kama vile wanang'ata alafu wanapuliza maisha fulani hivi ambayo kwa namna moja ama nyingine kibinadamu, kama wewe ni Zuchu basi inakuumiza kwa namna moja ama nyingine. Si unajua mapenzi yanauma, na wala mapenzi sio kitu cha kwenda kujaribu moyo wa mtu. Bidada wa watu alishaweka moyo, ameweka maini kila kitu, alafu mwisho wa siku kuna kuwa na hizi dramas kutoka nje, inakuwa ipendezi tena kwa watu wa karibu ambao ni ndani ya familia ya mpenzi wake, inakuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza ukadondosha comment hapo chini utuambie kwa upande wako wewe, unaionaje hii taarifa ya Esma Platnumz ni kama anatupa kijembe kwa wifi mtu, unaona ni sahihi ama sio sahihi? Lakini usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare wengine pia wa kwanza kunapata taarifa zetu. Marjo TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.